Nilienda Gaborone huko Botswana na nikaenda kwenye rehabilitation center huko rehab, nikakutana na kijana mmoja na alikuwa pale kwa ajili ya counseling, na mimi nilienda pale kwa huduma za kichungaji kwa ajili ya counseling, na nikamuuliza ilikuwaje mpaka sasa hivi uko kwenye hizi nyumba na unaonekana kama ana mental, kwa hiyo anahitaji counseling. Alishatoka kwenye psychiatric, amekuwa kichaa mara nyingi na yuko pale kwa ajili ya kurecover. Namuuliza, kwani una shida gani? Nini ilikuwaje mpaka ukafikia hapa? Anaambia, mchungaji, nilikuwa nina bidii kwenye maisha yangu sana sana. Nilitamani kuwa profesa na nilijikita kwenye research sana. Tangu nikiwa mtoto nimesoma kwa kujituma sana sana, yaani kwa kujituma sana. Na mama yangu na baba yangu walikuwa ni matajiri, kwa hiyo walinisupport kwamba ninaweza kusoma mpaka nitakapohamua kufika. Kwa hiyo kuanzia chekechea niliunganisha mpaka PhD. Na baadaye kwa neema ya Mungu nikafaulu masomo yangu vizuri sana. Lakini nikataka kufanya kazi na World Bank kwenye mambo ya research, wanaposupport miradi ya project ya research ya magonjwa mapya yanayotokea na vitu kama hivyo. Na niliamua kufanya hivyo maana nilitamani mimi kufikia ulimwengu. Kwa hiyo nikawa nimeapply na nikasema sintafanya kazi mahali pengine popote. Kwa hiyo nika apply World Bank kwenye hizo project zao. Na nilikuwa nimemaliza PhD. Nilisubiri kwa miaka miwili wakati naendelea kufuatilia hiyo kazi. Baba na mama wananiambia, si unaweza kufanya kitu? Nasema no, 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 my dream, mimi nataka kufanya kazi na World Bank. Kwa hiyo nikaenda, nikaenda, nikaenda. Kipindi hicho nikiwa nasubiria, ikatokea tu siku moja tu, nikachukua simu yangu hivyo nikasikia kwamba hivi watu wanavyosemaga kuna club, yani nimepata kama stress fulani hivi, najisikia lonely. Lakini kwa nini leo nisiamue nikaenda club? Nikampigia rafiki yangu, akaniambia bwana, hata mimi leo naenda club, kwa hiyo tafadhali unaweza ukaja tukashirikiana na nini na nini na nini. Kwa hiyo akaenda club za usiku, hizo mnazoziita night club. Alipofika night club, mziki hauchezi peke yako, akapatikana na mtu wa kucheza naye huko kwenye night club. Wakanywa pombe usiku kucha kule. Baadaye wakaondoka kwenda hotelini. Ana discipline ya wazazi, akurudi kwa wazazi, akaenda hoteli. Anasema tulipokwenda hotelini tumelala usiku, kumbe yule binti alikunywa pombe sana. Mimi nilikuwa na hela, mama yangu na baba yangu walikuwa wananipa hela, lakini pia na marafiki zangu wengine wafanya kazi. Kwa hiyo tulikuwa na ile group ilikuwa ina watu wa pombe. Mimi nikanywa pombe kwa sababu na discipline yangu ya kusubiri na kwenda kufanya kazi World Bank. Lakini yule binti akawa anabugia. Sasa yule ni girlfriend nimempata hapo kwenye night club. Kwa hiyo alikunywa pombe sana, na tukaenda huko guest house au huko hotelini, tuka spend the night, the whole night. Na usiku, asubuhi naamka namtikisa tena, haamki usiku kwa sababu ya pombe, ama alipata hata attack au ni kitu gani, lakini asubuhi aliamka akiwa maiti. Kwa hiyo akanifia, ni camera system, kaenda kuripoti, ni case polisi, kaonekana tuligombana kwa sababu ni wapenzi. Mimi nawaambia mimi sio mpenzi, anasema itakuwa ulimuua na ulimnyonga kwa mto pengine ukamvizia usiku. Huu ni ugomvi wa mahaba. Kwa hiyo nikawa arrested, nikapelekwa, nikaanziwa kufanyia investigation. Hivyo nikajikuta nimekaa magereza miaka 25. Wakati ninakamatwa na wakati ule tunahangaika na hiyo kesi, mama yangu alinifuata gerezani akaniletea ile wiki ambayo ndio wiki ya kesi ya polisi, siku tatu. Yani nimepatikana na kesi leo, siku tatu baadaye Barua yangu ya ajira ya World Bank imetoka. Kwa hiyo mama yangu ananiletea sero, ananiambia barua yako ya World Bank mwanangu, hii hapa ya wewe kuajiriwa. Na sasa angalia. Akaniambia nilipata hiyo shida, nimeenda, baba yangu na mama yangu wamehangaika na hiyo kesi, wamefanya kazi mpaka wamenitoa. Baada ya miaka 25 jaji amekuja kuthibitisha kwamba alilewa pombe na akafia kwenye pombe, lakini nilishapoteza 25 solid years. Kwa hiyo wakati ule mtu aliyekuwa labda na miaka 25 au 30, alafu akapelekwa magereza miaka 25, akirudi ni babu, shikamoo. Future yake haipo kati ya mafanikio. Na wewe uangalie, angalia vizuri. Mimi ni mlezi, naleaga vijana na nimewalea, lakini I'm very sorry for that. Nasikitika sana. Unapomuona huyu kama ana discipline kidogo hapa kanisani na ukaanza kuona kuna mahali anaenda, kesho na kesho kutwa anakujia na kuambia tayari nina matatizo, baba mchungaji, father, sijui binti fulani ana ujauzito, nimezaa. Yaani na akishaniambia najua tu hii klaza hamna kitu tena hapo. Na kwa kweli hana mahali anaenda kiasi hicho. Atakuwa mtu wa kawaida tu, yani hivyo. Lakini wale watu wa kuifikia dunia ni wale waliotunza discipline yao sana kwa kiwango cha hali.